So hatutaki kulaumiana na wale watu rais aliwapatia majukumu ya kumsaidia, akiwemo ndugu yake Bwana Handshake Brother, ambaye rais sasa anatuambia wamempotezea wakati, mambo yamekwama, mambo yameharibika. Sasa wanajaribu kunilaumu mimi. Mimi wakati nilikuwa nasaidia rais, hakuna kitu ilikwama. Tulijenga reli, barabara tukazijenga, sitima tukaunganisha, TTI tukajenga. Ile mahali mambo yote imekwama ni second term, mahali Big Four ilikwama kwa sababu wale walipatiwa hiyo majukumu walishindwa, hawakuelewa, wakapeleka mambo ya rege, wakatuletea mambo ya BBI, wakazunguka na hiyo mambo yote sasa imekuwa kazi bure. So mimi nataka niwaulize nyinyi wa Kenya, Bwana Kitendawili na wale ambao wamekuwa wakisaidia rais kwa hii miaka 4 ama 5, ambaye rais mwenyewe sasa anatuambia mambo yamekwama, wanaweza kweli kutusaidia ati twende mbele na wao? Kama rais mwenyewe anasema wameshindwa, alafu sasa wanasema wanataka kupatiwa nafasi ingine. Sasa nyinyi mumeshindwa, Uhuru Kenyatta akiwasaidia. Sasa Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani. Uhuru Kenyatta akienda nyumbani, hawa ambao walishindwa kumadvise president anaweza kupeleka Kenya hii mbele kweli? So my good friends, Bwana Kitendawili na wale wote mlikuwa mnasaidia rais, rais mwenyewe ametuambia, amewaambia Wakenya mwenyewe kwamba mambo imekwama, sasa wananitafuta. Lakini mimi nataka niwaambie tukutane kwa uchaguzi. Wakenya wataamua, na kwa sababu tayari rais amesema mmeshindwa, sasa nyinyi fungeni virago, kwendeni nyumbani. Wakenya tupange vile tunaweza kwenda mbele pamoja.